Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa vibibi. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Natumai mtajaribu recipe yangu na mtaipenda. Makinikeni nami hadi tamati. Tahitaji iliki ya unga nusu kijiko cha chai, sukari yetu kikombe kimoja. Nimekosa sukari nyeupe lakini sukari nyeupe ni bora zaidi, nimetumia brown sugar. Alafu nimetumia pishori ya Kenya mchele nusu kilo, nimeroweka masaa 6 kuanzia asubuhi. Huu hatuweki usiku kucha mchele wa vibibi, huo ni masaa fulani 4 masita tu yatosha. Alafu na tui zito vikombe viwili. Yai letu moja liko hapo, alafu na instant yeast hamira vijiko viwili vya chai. Haya ndio mahitaji yetu. Tutachukua mchele wetu, tutamwaga maji mchele wetu. Tutamimina ule mchele kwenye blender, kisha hamna maji kabisa, mchele mkavu. Nimetumia hii bakuli hili special na tundu tundu hili. Latoa maji yote, mchele hauna maji kabisa. Kwa hivyo tutatia mchele wetu ndani ya blender pole pole mpaka tumalize kuweka kwa blender mchele. Baada ya hapo tutachukua ile yai letu, tutamimina hapo ndani pia. Tutamimina ile yai letu ndani ya blender kwenye mchele. Kisha baada ya hapo tutachukua ile hamira, tutamimina hapo ndani hamira yetu ambayo vijiko viwili vya chai, tutamimina hapo ndani. Baada ya hapo tutachukua na ile iliki yetu ya unga nusu kijiko cha chai, tutamimina hapo ndani. Mwisho kabisa tutachukua letu zito, ambao vikombe viwili vya tui zito, tutamimina hapo ndani ya mchanganyiko wetu wa blender, ndio tuanze kusaga vibibi vyetu. Kwa hivyo tutatia kikombe cha kwanza cha tui na cha pili. Kumbuka hili ni tui zito. Nimetumia nazi mbili kubwa nikatoa tui zito peke yake. Vibibi hataki tui jepesi, nataka tui zito peke yake. Sasa tutaanza kusaga mchanganyiko wetu, mchele wetu. Tutasaga takriban dakika 4 hadi 5. Hakikisha mchele wetu wote umesagika vizuri, hakuna zile chenga chenga, ndio vibibi viwe vizuri. Sasa tutatia kijiko tuangalie mchanganyiko wetu kama unasagika. Inaonekana bado haujasagika vizuri. Kuna vitembe vitembe kwenye mchele wetu, kwenye mchanganyiko wetu. Kwa hivyo tutasaga tena kwa dakika 3 hadi 4. Hapa usiwe na haraka, hakikisha umesaga vizuri mchele usagike, uwe very smooth mchanganyiko wako. Bila hivyo vibibi vyako vitakuwa na chenga chenga, vitakuwa havijasagika vizuri. Sasa basi mchanganyiko wetu tayari ushasagika uwe. Umekuwa very soft. Sasa baada ya hapo tutamimina kwenye bakuli kubwa. Ndio tuache uumuke. Sasa hapa ndo tutaweka sukari. Sasa sukari je, ukisaga na blender na mchele na tu ile sukari hutuze kama maji maji ule mchanganyiko wako. Kwa hivyo sukari weka mwisho. Ushatia kwenye bakuli mchanganyiko wetu, mchele wetu, tutamimina sukari yetu sasa hii hapo. Sasa hapa koroga vizuri, ukoroge sana kisha ile sukari yote imedissolve kwenye ile unga wa mchele. Sukari iwe hakuna zile particles za sukari zile ziwe hakuna. Utakoroga sana mpaka yote ni sukari imeyeyuka vizuri. Sasa baada ya hapo tutafunika mchanganyiko wetu vizuri wa vibibi kwa muda wa lisali moja na nusu ama lisali moja. Uumuke, yani ufure, ndio tuanze kuchoma vibibi vyetu. Kwa hivyo tutaufunika baada ya lisali moja ama lisali moja na nusu utakuwa uko tayari, ushaumuka, ushafura, tutachoma vibibi vyetu. Sasa hapa ushaumuka mchele wetu, ushaumuka wa vibibi. Uko tayari, umefura vizuri. Sasa tutachanganya na kijiko vizuri, kisha yote umechanganyikana, wa juu umekuja chini na wa chini umekuja juu. Sasa tutabandika frying pan yetu. Tutakachoma vibibi vyetu. Tutachukua mafuta ya uto kijiko cha chai, tutapakiza kwenye ile frying pan ndio ili vibibi vyetu visishike. Ukishapakiza vizuri frying pan yako mafuta, utaiacha ishike moto, ikolee moto vizuri frying pan kabla ya kuweka mchanganyiko wetu wa vibibi. Sasa baada ya hapo, hakikisha moto wako ni wa kiasi, medium heat, usiwe juu sana. Utakoroga vizuri sasa tena mchanganyiko wetu vizuri, utakoroga na kipawa chetu. Hakikisha umekoroga vizuri, umechanganyika vizuri mchanganyiko wako. Baada ya hapo tutachukua Tutachukua kipawa kimoja tutamimina kwenye frying pan yetu. Ndio tuchome kibibi chetu, sawa? Tutamimina hapo vizuri, ukae chonjo, ukae haraka haraka, tukue mfuniko. Kisha mimina tayari wafunika na mfuniko, ndio ile hewa isitoke nje. Sasa kibibi kishakauka, hakikisha kibibi chako kimekauka ndio geuza upande wa pili. Kabla kugeuza, tutachukua mafuta ya uto kijiko cha chai. Tutamimina juu yake, tutanyunyizia juu yake vizuri, kisha kimenyunyizika mafuta kila mahali. Sasa ndio taratibu tutaanza kugeuza upande mwingine unacho kipate kibibi chetu kiive. Tushageuza kibibi chetu upande wa pili. Tusubiri upande mwingine kiive pia. Mpaka hapa vibibi vyetu viko tayari hivyo, mambo yanavutia. Weza kuandaa mwenyewe na chai yako ya maziwa na nyama yako kavu ya kukaanga ama samaki. Kama umependa video yangu usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wapendwa wako. Asanteni sana kwa kuwa nami. Bye.